Karibu. Wingu la simanzi limetanda mapema Jumapili katika kijiji cha Shangalamwe, wodi ya Mbakalo katika eneo bunge la Tongaren baada ya mwanamume mwenye umri wa miaka 38 kupatikana amefariki ndani ya nyumba yake. Familia inasema marehemu Dennis Chenenje Soita alikuwa mganga wa kienyeji, alikuwa na changamoto za afya za akili zinazohusishwa na msongo wa mawazo. Mwili wa marehemu uliondolewa na maafisa wa polisi kutoka na kupelekwa katika kituo cha polisi cha Mbakalo na hatimaye kupelekwa katika makafani ya hospitali ya kaunti ndogo ya Naitiri huku uchunguzi ukiendelea.
Wiki moja imeisha, atoke kwa hii boma. Alikuwa anakaa tu kwa hii boma, lakini alikuwa analia tumbo. Baada ya siku mbili tatu akaanza kuendesha. Siku ya nne ya tano akili yake ugonjwa ikaenda kwa kichwa, akaanza kuongea tu peke yake. Kufikia sasa leo saa 11 asubuhi marehemu akaamuka, akaamusha bibi yake, amuka uende upike nini mandazi. Yeye akasupaa kidogo kwa malazi, marehemu akatoka nje. Msichana yangu kuamuka kutoka nje hakumuona.
Nikaenda kwa nyumba yake ya kazi, taa ilikuwa inaaka, nikachungulia na si kumuona. Nikarotate huko nyuma, nikadhania ameenda kwa choo, wache niende nifanye nini nimwangalie. Venye nilitoka huko sikumuona, nikakuja nikaingia kwa nyumba yake nikachukua taa. Venye nilichukua taa ninaangalia akapo kwa kuona amechinyonga.
Sasa mimi nataka kuomba wakaaji wa Kibisi, tafadhali, kama kuna shida usinyamaze na shida yako, elezea watu shida yako, kisha unasaidiwa. Na bure kuchukua sheria ya kujitia kitanzi si njia ya kusuluhisha shida.